Mtakumbuka miaka michache iliyopita wakati wa utawala wa Rais Magufuli vilitolewa vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo wadogo, na kumekuwa kuna malalamiko makubwa kwamba sasa vitambulisho vimeenda wapi. Naomba niwape good news tu kwamba Mheshimiwa Rais Samia amekwisha viandaa tena vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo wadogo na ambavyo vitakuwa kwenye bei ile ile pia iliyokuwepo mwanzo, na muda sio mrefu tutaitwa ili tuweze kupata utaratibu ili sasa wafanyabiashara hao wadogo wadogo wasiweze tena kuendelea kusumbuliwa kwenye baadhi ya maeneo ambayo watakuwa wamepangwa. Lakini kuna malalamiko pia kwa wafanyabiashara hao wadogo wadogo ambayo pia imekuwa pia kiletwa pia na Mheshimiwa Naibu Spika kuhusiana na brutality, kuhusiana na namna ambavyo tuna hao watu kama wananyanyasika wafanyabiashara wadogo wadogo. Wakikaa kwenye baadhi ya maeneo kunatokea na kupigwa na migambo na kila kitu. Lakini tumekusha kaa vikao na wakurugenzi, tumekaa vikao na wakuu wa wilaya wote kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa wabunifu kuhusiana na maeneo stahiki ya hawa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanapanga bidhaa zao kwenye baadhi ya maeneo. Na hivi punde si muda mrefu tena Mheshimiwa Rais atakwenda kuzindua soko la Kariakoo. Pale kuna wafanyabiashara wetu wameziba kabisa njia zile. Kwa pale maana yake cha kwanza tutaendelea kuwaelekeza kwamba ile njia iwe wazi ili angalau soko lile sasa lipitike kwenda kule ndani na kuwe safi. Lakini ukienda pia jimbo hili la Mheshimiwa Chaurembo, utaona nako kule wafanyabiashara walivyojaa kwenye yale njia ya mabasi yaendayo kwa kasi, na ambayo pia na yenyewe ni changamoto, lakini lazima tuendelee kuwa wabunifu kutanua na kutengeneza zaidi masoko kwa ajili ya maeneo yao ili mwisho wa siku mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Kwenye upande wa viwanda, Mheshimiwa Mwenyekiti, suala mojawapo pia ambalo linapelekea hata huu umeme mnaona tunanyang'anyana zaidi ni kwa sababu pia viwanda navyo vimekuwa kwa kasi kubwa sana. Viwanda vimekuwa ni vingi na ambavyo vinatumia umeme ule ule ambao tulikuwa nao, na kwa mantikio huu umeme ambao umeingizwa tena kwa lugha nyepesi utasaidia sana katika kupunguza tatizo, lakini kubusti hali ya uwekezaji nchini. Kuna wafanyabiashara kadhaa, mmoja ana kiwanda pale Pwani, ana kiwanda cha simenti ya Diamond. Aliniandikia message kwamba sasa yuko tayari kufunga kiwanda. Nikamuunganisha na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nikamuunganisha na mkuu wa mkoa wa Pwani na waziri wetu wa uwekezaji kwamba jamani, watu hawa sasa hebu tuwaangalie zaidi nini kiweze kufanyika, kwa sababu walikuwa wanakula hasara, halafu madeni benki yanatakiwa, kiwanda kimesimama. Na hata kwenye masuala ya sukari haya ambayo mnayazungumza, kuna viwanda pia vimesimama kwa sababu product zao zingine zinategemea sukari. Kwa hiyo katika hili, kwenye swala tu la umeme, tunadhani kwamba inawezekana baadhi ya vitu vikawa kidogo na ahueni. Na tatizo kubwa pia kwa sasa tulilonalo tena kwenye viwanda ni kuhusiana na masuala ya bandari ya Dar es Salaam. Pale Outer Anchorage ukienda, meli nyingi ziko pale nje. Na sasa hivi ni kwamba flow ya kuja kwa meli hapa kwenye bandari yetu imekuwa ni kubwa sana kwa sababu ndogo sana. Moja ni kwa sababu bandari ya Durban imejaa sana. Kwa hiyo wanaangalia ruti pia nyingine mbadala, wanaona ni Tanzania. Kwa hiyo sisi hapa kwa mfano wakati mwingine zinaingia meli 12, zinaingia meli 10 kwa siku. Lakini uwezo wa kushusha mizigo yetu na kuweza kuipakia tena mizigo yetu au kuweza kupakia makasha si uwezo mkubwa sana. Na katika hili ndio ile logic ya Mheshimiwa Rais kuanza kuona umuhimu wa kupata uwekezaji katika sekta bandari ambao wanaweza pia kusaidia ku fast track masuala haya ya mizigo inayokuja na mizigo inayoingia kwa kupanua gates, kwa kupanua miundombinu ili angalau basi mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Hivi ninavyoongea, baadhi ya watu meli zao pale zipo kwa si chini ya hata wiki 3 mpaka mwezi mmoja. Sasa material yanayotakiwa yaende kwenye viwanda yanaathirika sana. Lakini jambo jingine gumu ambalo saizi tunalipata kutoka kule Suez Canal pamoja na baadhi hii vita inayoendelea leo mnayoiona wanaopigana kule wenzetu, ni kwamba baadhi ya meli zinapigwa sana, hasa zile zenye makontena yale yanayotoka upande wa Marekani. Kwa hiyo hiyo nayo imekuwa ni disturbance, baadhi ya meli hazitaki kuja na baadhi pia wasafirishaji wa makontena nao wauzaji wa makontena nayo imekuwa ni tatizo. Haya makontena kwa asilimia kubwa pia makampuni mengine yanatoka Marekani na sehemu zingine kama hizo ambazo nasema. Kwa hiyo hii unapokuta kuna vita kwenye maeneo kadhaa, mjue kabisa kwamba tunaathirika na sisi moja kwa moja kutokana na jambo hilo ambalo. Kitu ambacho pia kinaleta tatizo kubwa kwenye mkoa wetu ni usafiri wa mabasi yaendayo kwa kasi. Lakini ukweli usiopingika kwamba barabara zimeshatengenezwa. Hii barabara ambayo inakwenda mpaka Mbagala ina kilomita kama 20 ambayo imetengenezwa kwa pesa nyingi kabisa. Hii barabara inayokwenda airport itatengenezwa kwa kilomita 23.3 ambayo na yenyewe itatengenezwa kwa pesa nyingi sana.
Lakini zaidi pia kuna barabara ambazo zimeshakamilika ambazo leo mkiziangalia hazina magari. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, tuna barabara, magari hatuna. Sasa Mheshimiwa Rais amefanya kitu gani? Ameshawaruhusu wenzetu wa DART kuanza mara moja mpango wa procurement, kuprocure angalau mabasi 100 mpaka 200 ili angalau kupunguza adha ya usafiri ambayo inakuwepo kwa baadhi ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Wenzetu wa Mbezi wana malalamiko makubwa kwamba sehemu kwanza hawana stendi, lakini zaidi mabasi hayatoshi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mabasi haya mara ya kwanza yalikuja kama si chini kama 200. Lakini ukiangalia mvua ambazo zimeendelea kunyesha na pale parking ilipo, mabasi mengi yameingia matope na mabasi mengi yalifika wakati yakaharibika. Kwa hiyo yanayo operate kabisa barabarani si magari mengi sana, lakini ni zaidi ya 100, lakini si magari mengi. Kwa hiyo pia kuna magari mengine ambayo kwa mujibu wa serikali inabidi yawe kama ni magari chakavu na ambayo yanatakiwa yauzwe hata kwenye minada. Na ndio maana Mheshimiwa Rais akasema ni vizuri tukaagiza mabasi, kwa sababu sasa hivi tumesha saini mkataba wa kutengeneza barabara ya mabasi yaendayo kwa kasi kutoka pale Ohio kuja pale ni kilomita almost kama 0.2, kutoka kuja mpaka Moroko kama kilomita 5 pale zipo, kutoka tena Moroko kuja Mwenge mpaka Tegeta kwa jumla kuna kama kilomita 30. Kutoka pale Mwenge kuja mpaka hapa Ubungo tunaita Samuel Juma Road kilomita 4. Kutoka tena pale Ubungo kwenda tena mpaka kabla ya pale Kimara kupanua barabara upande wa TANESCO na upande wa mamlaka ya maji upande wa DART. Pesa zitakazotumika pale ni nyingi. Kwa hiyo pia ni awamu ambayo sasa hivi tayari mkandarasi amekwisha saini mkataba na any time tunaanza kufukua barabara kwa ajili ya kuanza kutengeneza barabara hiyo. Kwa katika hili pia ningeomba mpigie sana makofi Mheshimiwa Rais kwa sababu ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo upande wa Mbezi kilichotokea ni nini? Kwa mujibu wa ramani za kawaida, mabasi yaendayo kwa kasi hayakupaswa kwenda kufika Mbezi mwisho wala hayakutakiwa kwenda kufika Mloganzila. Sasa Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani akauliza kwamba barabara hii imetengenezwa kwa njia 8, kwa nini sasa mabasi hayaendi kule? Basi wataalamu wakaeleza kwamba miundombinu awali ilikuwa imeishia Kimara mwisho. Kwa Mheshimiwa Rais akasema ni vizuri basi pelekeni mabasi huku mnawaza miundombinu ya kama stendi, sehemu za kukaa abiria na kadhalika. Kwa leo njia ile ina malalamiko makubwa, hatuna sehemu za kukaa kama abiria kwa sababu hii niliyoisema. Kuna malalamiko ya kukosekana kwa mabasi kwa sababu mabasi yameingilia ruti ambayo ni nje kabisa na bajeti tulionayo ya mabasi. Kwa hiyo hilo lote litakuja kuwa solved kwa pamoja mara baada ya mabasi haya kuweza kuingia nchini. Tumekuwa tukijadiliana mabasi haya, je, ni sawa sawa au twende kwenye makampuni mengine? Maana kuna Scania, kuna Yutong, kuna nini sijui. Sasa hili naomba nisiliseme sana kwa sababu ya interest za kibiashara, lakini ukweli ni kwamba yatakuja mabasi ambayo ni zaidi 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 kabisa ili angalau yaweze kukidhi haja ya Watanzania.